Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'uka jadd minka jadd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Islam, ndugu zangu wafuatiliaji, watazamaji katika chaneli yetu hii ya Harakati Muslim katika nchi hii ya South Africa, katika jiji letu hii la Durban, chaneli ambayo inayokuletea habari za maafa pia na mazishi katika ndugu zetu ambao wanaotoka katika nchi tofauti. Ndugu zangu Waislamu, leo kama desturi zetu za vipindi vyetu vya hapa na pale, vipindi vya tadhkiri, vipindi vya kumbushana, leo insha Allah katika siku takatifu ya leo ya Ijumaa, ambayo ni katika ada zetu, kila siku ya Ijumaa tunakuwa na dakika 10, dakika 5 ya kumbushana kunako dini yetu hii ya Uislamu, ili tuishi katika nyenjo na desturi alizotuachia nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya, jeshi la mtu mmoja. Leo insha Allah nitapenda kukuhusia ndugu yangu Muislamu kwamba tunaishi katika zawadi mbili alizotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe ambaye una uhai pia una afya. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa zawadi mbili ambazo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu kupata maduati, mashekhe wanakukumbusha, maimamu kama sisi tunakumbusha kunako masiku na nyakati ambazo unazoishi nazo. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika miezi yake Allah subhanahu wa ta'ala, miezi mitukufu, miezi ambayo aliyoiapia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Bimaana ndani ya miezi hii kuna mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotukirimu sisi waja wake tunapofanya mambo ya kheri. Pia ndugu zangu, tunaishi katika manasikul haji, katika miezi ambayo ni miezi ya hija, miezi ambayo ndanimo kuna harakati na kuna vitendo vya kutembelea Baitullahi alharam kwa wale ambao liman istataa, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakunjulia riziki zao pia na akawapa au akawaita katika wito wake, kwa sababu suala la hija, ndugu zangu Waislamu, kwenda kutembelea nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala ni suala la kuitiwa na Allah, wala siyo mapato wala afya, isipokuwa ni wito kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, nipenda tukumbusha kwamba unaishi katika zawadi mbili ambazo ni muhimu sana. Zichukue zawadi hizi ili uweze kuishi nazo na ujue ni yapi ambayo yanayokupaswa wewe uweze kuyafanya ama kuyatenda katika hizi siku ambazo ni manasikul haji. Ulama wanasema manasikul haji huanza tu baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, bimaana baada ya kuingia mwezi wa Shawwal tunaingia katika manasikul haji, maandalizi na matayarisho ya kuitembelea nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, insha Allah katika juma letu lijalo tutazungumzia ni yapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuandalia wewe na pia mimi ili tuweze kuyafanya na kuishi nayo katika manasikul haji, hii miezi ama nyakati na mambo ambayo yanayopatikanika ndani ya miezi hii. Ndugu yangu Muislam, jua kwamba utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dini hii, na dini hii si ya shekhe wala si ya imamu, bali ni dini ya kila mtu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mtu ataulizwa kwa kile ambacho alichopewa dhamana ya kukichunga. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuna dhamana Ya kuulinda na kuuhifadhi huu Uislamu, ambayo ni jambo la kwanza katika mambo ambayo tunapaswa sisi kuweza kuyalinda na kuyahifadhi. Jambo la kwanza ni hifdhu din, ni kuhifadhi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa nami insha Allah kila siku ya Juma nitakudondosea na kukueleza ni yapi ambayo yanayopatikana katika masiku haya ya hija. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya, jeshi la mtu mmoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.